Firdaus TV,
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na leo ikiwa ni siku bora kabisa kwetu sisi Waislamu, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, mara tu baada ya kuhitimika kwa swala ya Ijumaa ambayo imefanyika hapa Masjidi Kheri Buguruni kwa Mnyamani. Niko na khatibu hapa ambaye amesherehesha hutuba nzima, hutuba zote mbili, hutuba ya kwanza na hutuba ya pili, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu tumeshindwa kukuletea mtazamaji hutuba hii, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu endelea kutuombea. Bado tuko naye Sheikh Salum, atairudia hii katika msikiti mwingine ambao atapata nafasi ya kuweza kuizungumza. Sheikh Salum, asalamu alaikum.
Wasalamu alaikum.
Tumekutana tena hapa lakini changamoto ya barabara tumechelewa kuipata hotuba. Labda kwa uchache tu, kwa faida tu ya mtazamaji, kwanza wafahamu kwa usahihi jina lako na hotuba ya leo, labda kwa uchache tulikuwa tunazungumzia nini?
Mimi naitwa Salimu Abdi Rashidi. Hotuba ya leo ilikuwa inazungumzia nafasi ya jamii katika kumuimarisha mwanadamu.
Mara nyingi unakuwa unasimama sana kwenye masala haya, kwa mfano kama hotuba iliyopita uchumi katika jamii na mwanadamu, lakini leo ukiwa umekita zaidi kwenye nafasi hii ya jamii katika kumuimarisha mwanadamu. Kwa nini Sheikh Salum unalenga sana humu katika kuandaa zaidi wanadamu?
Uislamu umekuja kwa ajili ya mwanadamu. Uislamu umekuja kwa ajili ya mwanadamu. Qur'ani sehemu kubwa inamzungumza mwanadamu, na ndiyo malengo ya Allah ni kumpa mwanadamu maisha na njia za kuishi zilizokuwa nzuri. Kwa hiyo lazima tutazungumza mwanadamu. Hata ukizungumza swala, lazima swala uihusishe na mwanadamu katika maisha. Kwanza inamsaidiaje swala katika maisha? Ukizungumzia zaka, lazima zaka uihusishe na mwanadamu katika maisha. Zaka inasemaje katika maisha ya mwanadamu? Ina msaada gani zaka? Kila ibada, kila ambacho Mungu amekieleza ndani ya Qur'an kinamhusu mwanadamu. Kwa lazima kila unachozungumza umuhusishe na mwanadamu. Mwanadamu, Uislamu umekuja umtanganizie mazingira duniani kwanza hapa, alafu baadaye ndio akhera. Kama Allah alivyozungumza, kaanza dunia kwanza akataja akhera. Kwa hivyo
Labda nini wito wako kwa jamii ama nini ungependa katika kwa kutumia hotuba zako hizi jamii waweze kufuatilia na kuyafanya ambayo unayazungumza?
jamii watakiwa ifahamu kwamba sisi tushapewa mfumo na Allah wa kuishi. Allah akashatupa sisi mfumo kama wanadamu. Mwanadamu kama angeachwa hivi hivi tu bila ya utaratibu, dunia singekalika. Kwa hiyo Allah akatupa sisi mfumo. Mfumo halisi uliokuwa salama ni Uislamu. Ndio maana Uislamu tunaona kila sekta umemgusa mwanadamu, kila kona ukizungumza mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu. Ndio mfumo sahihi.
Sheikh Salum, labda kwa kumalizia tu, hotuba iliyopita pale Masjidi Baki ya Temeke pale, mmoja wa watu ambao walivutiwa na hotuba yako ni Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, na alifikia mpaka kukupa maji haya Fathul Jasad. Labda kwa uchache, maji haya wewe yamekusaidia vipi mara tu baada ya kukabidhiwa siku hii?
Maji haya yalitusaidia wingi pale pale. Kuna ambao walinufaika pale pale maji haya. Na mimi nikapewa kama zawadi. Sasa nikatumia nyumbani, nimeona manufaa yake maji haya. Kwa ni maji ambayo kwamba yana manufaa katika jamii ya wanadamu. Sisi tuna matatizo mingi wanadamu na tumepewa maelekezo tujitibu sisi. Na Qur'ani ni katika shifa. Sawa, lakini Qur'ani ikatoa wasail, kuna njia nyingi za kujitibu. Moja ni dawa kama hizi. Kwa hiyo haya ni maji ambayo kwamba ni dawa, ni maji tiba. Kiatumia.
Nikushukuru.
Shukrani.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hapa niko na baba yangu huyu akiwa naye ametoka kwenye ibada hii ya siku ya Ijumaa. Baba, kwanza asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako babangu?
Jina langu naitwa Juma Ramadhani Ngozi.
Mzee Juma, hapa mkononi na maji haya Fathul Jasad. Maji haya ni mchanganyiko wa maji aina saba ndani yake. Maji haya yametengezwa niseme hivyo na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, kijana mdogo aliyenyoshewa mkono na Mwenyezi Mungu. Alianza kufanya dua akiwa na umri wa mwaka mmoja.
Na
Wakati anafanya dua akiwa amebebwa kwenye mabega ya wanadamu. Angalia karama ya Mungu ilivyo, na kila kitu Mungu amekiumba kupitia maji haya. Labda hapo ulipo mzee Juma, kama sikosei, ni nini ambacho kinakuuma kwa sasa?
mwilini mimi tatizo langu bwana kubwa sana na sukari na presha inanisumbua kweli kweli.
Macho labda uoni hivi, tumbo.
Macho naona lakini sio ile original ile, kidogo inakuwa kama na giza giza, lakini tumbo linanisumbua sana katika upande huu na kuunguruma, naunguruma sana.
Huyu mtu wa kamera mbele unamuona? Naomba nikupe haya maji zawadi.
Ehe.
Haya maji ni mchanganyiko wa maji aina saba kama hivi ambavyo nimekuambia, na maji haya nimepewa tu machache kwa ajili ya Waislamu ambao nitakutana nao hapa Masjidi Kheri mara tu baada ya kumalizika kwa swala ya Ijumaa.
Ndio. Naam.
Kunywa kutu tatu asubuhi, yani fundo tatu zile, asubuhi, mchana, jioni.
Ndio.
Wakati wa kulala Mzee Juma, sasa kwamba ndo naenda kulala, basi chukua haya maji jipake mwilini kama vile unavyojipaka mafuta.
Naam.
Mwenyezi Mungu atakupa shifa katika hayo maradhi ambayo unaumwa.
Inshallah.
Nini ungependa kuwaambia jamii? Wanadamu wengine unawaambiaje?
Mimi nawaambia kwa mwito huu ambaye wewe umeuzungumza, na sisi pia tumeenda nao sambamba popote, kama yanauzwa, kama nafanyaje, natolewa sadaka, basi na wao pia.
Haya maji kituoni ukifika pale chupa moja ni shilingi 35,000. Lakini kupitia Firdaus TV wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, umeipata bure kwa ajili ya kusaidia matatizo yako.
Inshallah, inshallah.
Unamwambiaje Sheikh Sharif?
Sheikh Sharifu, mimi nasema kwamba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi zaidi na zaidi na zaidi.
Maana ukimwangalia kwenye picha huyu sio mwanao, huyu ni mjukuu wako huyu.
Tena kijukuu chenyewe kitukuu, manake na wajukuu ambaye huyu ndo atakuwa wamezaliwa na huyo.
Basi nikushukuru sana.
Inshallah.
Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na hapa naona mmoja wa watu ambao tulikuwa tuko nao na kama sikosea amesherehesha hutuba pale mara tu baada ya Sheikh Salim kuhitimisha, labda kwa faida tu ya watazamaji. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tufahamu jina lako kwanza.
Naitwa Thabit Juma Begea.
Sheikh Thabiti, hutuba Sheikh Salim jinsi ambavyo ameizungumza pale, namna ya kumwandaa mwanadamu katika maisha, upande wako labda umeipokeaje kwanza? Tuje hapo.
Ni hotuba ambayo ni muhimu sana kwa zama zetu hizi, katika hali ambayo kwamba leo malezi kwamba jamii wengi utakuta jamii nyingi utakuta zimeghafilika katika maandalizi ya familia za watoto utakuta. Kwa hiyo ni hotuba ambayo kwamba inatutia chachu kwamba wanajamii kwanza msikitini, familia na kwa jamii ni kwa jumla kwamba tusimamie jambo la malezi ya watoto utakuta kwa jumla yetu inshallah.
Leo Firdaus TV tumekuja hapa kwa ajili ya kuongea na nyinyi, lakini pia kufahamiana, kuendeleza ule wigo wetu katika kuendeleza harakati hizi za Kiislamu, tukihisaniwa na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, kijana mdogo ambaye Mwenyezi Mungu alimpa karama akiwa na mwaka mmoja alianza kufanya masala haya ya dua. Tumefika hapa, lakini pia lengo la kuja hapa tusije mikono mitupu, tuachie walau sadaka hii kutoka kwake. Haya ni maji ya Fathul Jasad. Maji haya yana mchanganyiko wa maji aina saba ndani yake. Humu ndani kuna maji ya mvua, kuna maji ya umande, kuna maji ya mto, kuna maji ya kisima kisichomulikwa na jua ambavyo kwa Tanzania vinapatikana sehemu mbili, Kizimkazi kule na Dar es Salaam hapa msikiti wa Sheikh Mohamed Nasoro pale. Ni visima ambavyo havimulikwi na jua. Lakini pia kuna zafarani ambayo imetumika ya njano. Haya maji ni kwa ajili ya kuondosha maradhi kwenye mwili wa mwanadamu. Maji haya kunywa vifuniko vitatu asubuhi, mchana na jioni. Lakini pia usiku wakati wa kulala, basi unaweza ukajipaka mwilini mwako kama vile unavyojipaka mafuta, huku ukimwomba Mwenyezi Mungu na ukimtegemea Mwenyezi Mungu akuletee shifa. Haya tunakupa bure, wala hatukuuzii.
Jazakallahu khair. Inshallah.
Bei kituoni pale 35 mpaka kuendelea juu huko. Labda nini wito wako? Unamfahamu Sheikh Sharif?
Sheikh Sharif bado hapana, sijamjua huyo.
Hata kwa kumsikia kwenye mitandao ya kijamii.
Hapana bado.
Labda ungependa umwambie nini pindi tunakutana naye hivi uso kwa macho?
Mimi tikeli ningemuomba na kumwambia kwamba inshallah aendeleze juhudi ya kazi yake katika kuangalia jamii, kuhudumia jamii kwa jumla inshallah.
Huyu yupo Kongowe ya Mbagala pale, kama unaelekea Mwandege.
Ndio.
Ukitoka Kongowe tu kituo kinachofuata pale wanaita Kongowe kwa Mkorea, ndipo alipo.
Ndio.
Karibu sana kwenye dua Sheikh.
Inshallah tutafika.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na tunaendelea kwenda na mashehi kama hawa wakiwa na kanzu zao hivi wametoka kwenye ibada hii kubwa kabisa, ibada ya siku ya Ijumaa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Jina lako Sheikh wangu?
Naitwa Sheikh Abdul Yamili.
Abdul, mkazi wapi?
Hapa hapa Vingunguti Kidarajani.
Tumeswali pamoja hapa na tuna maji haya kutoka kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Labda sasa hivi hapo kitu gani ambacho kinakusumbua kwenye mwili wako sasa hivi?
Kitu ambacho kinanisumbua nilikuwa shule ya msingi nimesoma vizuri, sekondari kuingia kidato cha kwanza, kidato cha pili, kufika mwezi wa nne tu basi kuja kuanguka manijia hapo.
Na hapa sasa hivi umetoka kuswali, labda kitu gani ambacho unaumwa sasa hivi?
Sasa hivi yani sasa hivi kuna dozi, kuna vidonge natumia ambavyo vinanisaidia toka nikipata nafuu ndo nakuja msikitini hapa, au kama sijapata nafuu basi mzazi wangu ananiambia, babangu leo pumzika, usiende shule.
Fanya kitu kimoja na kukabidhi maji haya Fathul Jasad, maji ambayo yana mchanganyiko wa maji aina saba ndani yake. Kunywa vifuniko vitatu asubuhi, vifuniko mtatu mchana, vifuniko vitatu jioni. Unapotaka kwenda kuoga, chukua maji robo chupa, Changanya kwenye maji yako yale ambayo unaenda kuoga. Lakini robo chupa.
Robo chupa.
Lakini yale maji usiende kuoga chooni. Kama kuna sehemu tu ya kujihifadhi nzuri, oga hapo, ila usiende kuoga chooni kwa sababu maji yanadua ndani yake.
Moja na ndio.
Yanadua. Kwa Mwenyezi Mungu akuondolee maradhi ulionayo kwenye mwili wako. Unasemaje?
Inshallah. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Nikushukuru sana.
Inshallah.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na hapa bado nao ndugu zangu hawa wakiwa wametoka kwenye swala hii ya Ijumaa. Kumbuka kwamba Ijumaa inakuwa ni kama vile siku kuu ya Waislamu wote duniani. Ijumaa inapokuwa inafika, kwa sababu ni siku ambayo hata kiama chenyewe kitakuwa ni siku ya Ijumaa kwa mujibu wa maandiko. Sheikh, salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Jina lako na ni mkazi wapi?
Hamadi Hatibu Saidi, niko hapa Vingunguti hapa Masjid Kheri.
Mwenyeji wa visiwani.
Mwenyeji wa Visiwani Pemba.
Humu ndani kuna maji ya Kizimkazi, kuna maji ya Mangapwani humu.
Alhamdulillah.
Lakini pia kuna maji ya kisima kisichomulikwa na jua kutokea huku bara pale kwa Sheikh Mohamed Nasor.
Ndio ndio.
Lakini pia kuna maji ya umande, kuna maji ya mvua humu, kuna maji ya mto. Maji haya yakiwa yamefanyiwa dua maalum na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir.
Inshallah.
Haya maji pale kituoni Sheikh yanapatikana kwa shilingi 35,000 kwenda juu, sio chini ya hapo.
Kituoni wapi kituo?
Lakini Kongowe pale kwa Mkorea.
Kongowe. Inshallah.
Ukitokea Mbagala baada ya kushuka pale Kongowe mbele kidogo kama unaenda Mwandege, yani kama unamfuata Bakhresa.
Sawa sawa na
Haya maji yanapatikana. Tumekuja nao hapa kwa ajili ya kuwapa Waislamu wetu bure tu.
inshallah, asante.
Lakini je, unamfahamu huyu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir?
Huyu namfahamu, nasikia habari zake
Nzuri mbaya?
nzuri sana. Sijapata kumuona hivi, lakini habari zake nasikia kwenye matangazo.
Ikitokea papo umekutana naye, ungependa umwambie kitu gani? Yani kama hivi ndio umekutana naye.
Mengi mwambia kwa ushauri wangu kama aendelee kutoa huduma hii kwa ajili ya Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atanilipa.
Sheikh, sasa hivi labda kitu gani kinakusumbua hapo sasa hivi?
Mimi kwanza nasumbuliwa na sukari, pressure, mambo mengine madogo, lakini hayo ndio vichwa.
Hapa je, tunavyoongea kitu gani? Labda kichwa, macho, pressure, tumbo.
Sasa hivi hapa nilipo niko vizuri alhamdulillah, isipokuwa uzito uzito tu wa mwili.
Sheikh, kunywa maji kidogo. Anza bismillah. Piga nyingine ya tatu. Sasa kidogo hivi, halafu utupe jibu.
Inshallah taala.
Unajisikiaje?
Sasa hivi naona mwili umeachia alhamdulillah rabbil alamin. Naona kuna unafuu umekuja.
Ulisema kwamba ukikutana Sheikh Sharif ungependa umwambie tuendelee na dua, lakini umeshakunywa maji haya. Nini ambacho namuongezea?
Mimi namuongezea hizi haya maji huduma yake tu aisambaze tu apate kwa wepesi.
Insha Allah.
Inshallah taala.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, haya maji uyasambaze yaweze kupatikana kwa uwepesi na kwa uharaka zaidi. Ameyafanya hapa yeye mwenyewe tu, nikiwa nimeyafungua haya maji nimeweza kumpa, lakini ambacho amekipata ama amekiona ameshahadia mwenyewe. Lakini pia bado niko hapa. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Alhabibu, ulikuwa unasubiri kwa muda mrefu sana.
Naam, naam.
Umepata siri zake, taarifa zake zote?
Taarifa zake sijazipata rasmi sana.
Kwa nini umekaa muda mrefu sana ukiwa unasubiri nifike kwako?
Nimesoma maelezo kidogo nikaona nisubiri kidogo.
Jina lako na ni mkazi wa wapi?
Naitwa Miraji Mashaka, mkazi wa hapa Vingunguti.
Miraji, tumeswali wote hapa Juma na kama hivi tumemaliza na khatibu akiwa amezungumza vyema sana namna kumwandaa mwanadamu katika kuiandaa jamii ama mwanadamu katika jamii ambayo imemzunguka. Hotuba hii umeipokeaje?
Nimepokea kwa furaha na imetufunza mambo mengi. Ujio wa mwanadamu duniani, jinsi ya kuishi na utaratibu katika shughuli zake mpaka atakapoondoka katika dunia hii.
Maji haya ni tiba, ni shifa, yanaondosha maradhi karibu yote kwenye mwili wa mwanadamu ikiwemo presha, sukari, macho kuuma, tumbo, vichomi na mambo kadha wa kadha. Kwa sasa hivi labda hapo kitu gani ambacho kinakusumbua kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi asumbuliwa na kiuno.
Kiuno.
Yeah.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Haya maji sio ya kwangu, ni ya Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Na kama hivi ambavyo unaona ndugu yetu huyu kiuno yeye ndio ambacho kinamsumbua. Kunywa mara tatu. Kidogo mkono wako. Jipake kidogo usoni. Haya, jishike kiuno alafu dagi hivi. Jibu tulipate kutoka kwako.
Hapa sasa hivi bado nasikia kidogo na kinauma kidogo.
Inabidi usisikie kabisa. Rudia tena ile hali.
Hapa kidogo kinaachia. Kimeachia.
Unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri?
Hapana.
Hata kwa kumsikia?
Kwa kumsikia nimemsikia, lakini kwa sura sijamuona bado.
Huyu ameanza kufanya dua akiwa na umri wa mwaka mmoja, wakati huo anabebwa kwenye mabega na mtu mwenye mwili kidogo kama kwa sababu mimi siwezi kumbeba. Na mpaka sasa ndo anaendeleza harakati hizi za dua. Kituo kiko pale Kongowe kwa Mkorea. Sisi tuko mkoa wa Pwani tunasema, kwa sababu ukifika Kongowe kwenda kule ni mkoa wa Pwani. Nini neno lako kwake?
Kwangu mimi naona alilolifanya ni jambo zuri na endelee, inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia, na sisi tunaotumia huduma zake pia Mwenyezi Mungu atatujalia. Naam.
Na sisi tunatumia huduma zake Mwenyezi Mungu pia aendelee kumjalia yeye Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Wakati wa Mungu ndio wakati saina. Hii si hali yako, hakika umekwamishwa. Tukiwa tumetoka hapa katika msikiti huu Masjidi Khairi, ambapo hutuba ya Ijumaa tumeidiriki kwa pamoja katika msikiti huu na Khatib Sheikh Salim akiwa amezungumza mambo kadha wa kadha. Crew nzima Firdaus TV tulikuwa tuko hapa nyuma ya kamera akisimama vyema Awadhi, lakini niko na mchambuzi wangu hapa Heri Mpinga Shari. Heri, hutuba ilikuwa inasema namna ya kumwandaa mwanadamu, nafasi ya jamii katika mwanadamu. Labda kwa uchache tu hotuba hii umeipokeaje kutoka kwa Sheikh Salum?
Kwa uchache nimepokea vizuri sana. Unajua uzuri wa kila Ijumaa tunapoingia katika masjid tofauti tofauti, tunaanza kupata elimu. Hotuba ni elimu, tunapata pale elimu hasa kwa sisi ambao tunaishi huko, tunaishi katika maisha ya mchanganyiko na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo hotuba ya leo au elimu ya leo, darasa leo lilikuwa kubwa sana. Sheikh Salim ametoa darasa zito sana, kubwa sana, jinsi ya kumwandaa mwanadamu. Ni kitu kimoja kikubwa sana. Unajua sisi ambao tuna familia tayari tuna watoto, wale watoto wanaandaliwa na nani? Wale watoto sisi wenyewe ndo tunawaandaa pale nyumbani. Baba anamwandaa na mama pia anamwandaa. Wenyewe kuna neno lingine ambalo huwa wanasema ndo Mungu wa duniani, ndo Mungu wa duniani ni wazazi. Kwa hiyo moja somo la leo, moja elimu ya leo tuko tunaipata ni hiyo. Na sisi kama wana Firdaus TV, baadhi ya masjidi mbalimbali kuanzia hapa, kuanzia siku ya leo wametumia hii fursa, kwa sababu safari ya hapa tulikuwa tumeipata tangu Jumanne kama sio Jumatatu ile, tangu tutangaze namba kwamba kila Ijumaa tuna
Imamu khatibu tuje kwako,
imamu khatibu tuje kwako, si imamu gani tuje kwako. Kwa simu hapa katikati zimekuwa nyingi, na ndipo ambapo leo tumeamua kuja kuswali hapa Masjidil Hel, maeneo ya Vingunguti, njia ya Vingunguti. Tumekuja kupata elimu pamoja na ibada ambayo tumeipata leo, na elimu tulipata ndo kama hiyo, elimu nzuri sana jinsi ya kumwandaa binadamu ni katika jamii.
Mpinga Shari, mara nyingi tunakuwa tunaongozana hapa katika misikiti na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, lakini Ijumaa hii ya leo tumekuja peke yetu sisi bila daktari, lakini wahisani wetu ambao wafadhili wakuu kutufikisha eneo Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu, maji ufunguo, maji ambayo ndani ya chupa moja kuna mchanganyiko wa maji aina 7. Leo yamefanya maajabu hapa Masjidi Khairi. Hili tukio unalizungumziaje? Wakati nafanya interview na baadhi ya watu.
Ndio, baadhi ya watu hasa waumini wa dini ya Kiislamu hapa nimeona kama wawili ambao walikunywa, walijaribu hapa hapa. Mmoja alikuwa na kiuno na mwingine alisema yeye ana maradhi ya kwa upande wa pressure, na wote hapa wametoa majibu mazuri tu, kwa maana maji yamefanya kazi. Na uzuri wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri huwa maji yake hata ukiingia kwenye mitandao yake ya kijamii unashuhudia kule Tanga watu walifanya mambo mazito sana, alikadhalika pale nchi ya Kongo, katika nchi ya Kongo pale DRC mambo mazito sana yalifanya haya maji. Na umenifurahisha kitu kimoja, umemwambia kabisa pale kituoni maji yanauzwaje. Hiyo ni bei ya Tanzania tu, na nje ya nchi bei imekuwa kubwa zaidi. Lakini
pale Mponera nchini Malawi maji yanapatikana kwa Tanzania mani ni shilingi 84,000.
84,000 pale nchini Malawi, na maji kule yanagombewa sana. Kongo pia maji yanagombewa sana, lakini sisi kama Firdaus TV kupitia kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri tumeambiwa kwamba kila tunapokwenda, kila tunapoingia, kila unapoona hili gari la Firdaus TV, mnapotuona sisi, maji ni bure, maji huwa hatuuzi. Kila Ijumaa tunapokwenda katika masjidi mbalimbali, maji huwa tunawagea Waislamu wenzetu ambao wamepatwa na maradhi mbalimbali. Hasa daktari, unajua tunamuita wenyewe wanamuita mume wa wachawi, mume wa wachawi. Popote anapokwenda anasema mimi ndo mume wa wachawi, hasa yale maradhi ambayo ye mwenyewe anaona kabisa haya yametokana na wachawi. Kuna slogan yake anasema kwamba hiyo sio hali yako, hakika umekwamishwa. Ndipo ambapo wale ambao waliokwamishwa, unajua kuna maradhi ambayo mtu tu tunaita kijicho jicho, mtu tu anaona tu mambo yako labda yanaenda, hupati shida yote, mtu tu anaamua kukupa shida fulani. Lakini daktari yeye amekuwa ndo bingwa gwiji wa hayo majambo. Kama umeona umekwamishwa, hili swala hili janga hili si la Allah, hili janga hili ni la mtu binafsi, tukaamua tu kunikwamisha, basi daktari ndo kiboko yao, daktari ndo mume wao, mume wa wachawi tunaita.
Nikushukuru sana.
Asante sana, shukrani.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati saina. Haya ni kwa uchache tu ambao tumekuandalia siku hii ya leo kutokea eneo hili la Masjidi Khairi.
Hapa Buguruni kwa Mnyamani. Wakati ni ukuta na ukishana nao utaumia mwenyewe. Nyuma ya kamera alikuwepo Awadhi kuhakikisha kwamba unayapata majambo haya kwenye ubora wa hali ya juu, lakini pia mzee wangu mmoja nakwambia huyu yani sio mjukuu, ni kitukuu katika wale wajukuu ambao nao wamefanikiwa kuzaa. Bado bwana mdogo akiwa ndo kwanza sasa ametimiza mwaka wa 21. Angalia umri aliokuwa nao na haya ambayo anayafanya. Huyu ndio Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri. Nikushukuru sana Awadhi kwa picha bora ambazo unaendelea kuzitupia kupitia YouTube hii ya Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mwenzangu ni Heri Mpingashari kutokea hapa Masjid Kheri Buguruni kwa Mnyamani. Mimi ni Alhabib Mungieni, kutakia tu uangalizi ulio mwema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Wabillahi tawfik.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi, ndio wakati.